Hamisi, Hamisi,
Naam mkuu, nimeitikia wito wako. Mbona umeniita sasa hivi? Kuna shida mkuu?
Kuna shida Hamisi, tena kubwa sana ambayo haijawahi kutokea.
Mkuu, naomba niweke wazi, shida gani hiyo?
Kitabu nilichopewa na wazee wangu wa zamani kimeibiwa na sijui aliyekiiba ni nani.
Mkuu, hii imewezekanaje mkuu?
Hamisi, naomba unielewe. Fuatilia hichi kitabu ili ujue aliyekichukua ni nani na amekichukua kwa lengo gani.
Amri yako mkuu. Nitafuatilia hicho kitabu nani aliyokichukua.
Hii inawezekanaje? Isije ikawa ni vijana wangu wananizunguka. Hebu ngoja tuone. Nini hichi? Mbona sielewi?
Tisa. Tisa. Bora umekuja, maana kuna tatizo tena kubwa sana.
Tatizo gani hilo? Mbona kama vile tunashtuana shtuana hivi?
Tatizo ni mkuu kapoteza kitabu.
Kitabu?
Kitabu tena kitabu chenyewe ni cha siri. Na ndo maana mkuu kaniagiza nije kutafuta wewe ili ukanisaidia kukitafuta hicho kitabu.
Hamisi, hilo sio jukumu langu, ni jukumu lako. Na wewe ni mtoto wa kiume, kapambane.
Mbona kwenye hichi kikao ilikuwa inatakiwa tuwepo wote? Mbona Hamisi sijamuona? Atakuwa ameenda wapi?
Mkuu, nishakwambia Hamisi hayupo serious na hii kazi yetu, na ndio maana hata saa hizi hayupo hapa.
Sawa. Vipi kuhusu kitabu? Maana kutuma ukifuatilia.
Mkuu, bado hata sijafanikisha, maana hata kwa mzee Isa hakipo. Hata walimtuma mjukuu wao aje kukifuatilia ila kufanikisha.
Sasa atakuwa ni nani aliyekichukua hichi kitabu kwenye mikono yetu?
Mkuu, mimi nahisi kutakuwa na ugeni kwenye kijiji chetu, na ugeni huo utakuwa sio wa kawaida, hujawahi tokea.
Lakini hata kama ni ugeni, ni nani atakuwa na usimamia na ni nani atakuwa nyuma ya hili?
Hilo ndo swali la kujiuliza mkuu wangu, au tutafute njia mbadala ya kujua nani yuko nyuma ya hili.
Safi sana, umenipa wazo. Natakiwa tuanzishe machafuko ili tujue ni nani anayesimamia hili swala.
Sawa mkuu wangu.
Tuondoke.
Heshima yako mkuu.
Mbona umeniita hapa? Kuna tatizo?
Mkuu, kazi ulionipa ya kutafuta kitabu, hivi ninavyoongea mpaka sasa sina taarifa yoyote au mwongozo wowote wa kupata kitabu.
Hii inawezekanaje? Mbona hili swala linakuwa gumu sana?
Mkuu, hadi mimi nashindwa kuelewa ni nani anayehusika na hili jambo. Lakini katika pitapita zangu nimetokea kumshuku mtu.
Atakuwa ni mtu gani huyo? Au inawezekana ni yeye?
Mtu mwenyewe ni Tisa.
Tisa?
Tisa.
Hii inawezekanaje? Hili swala naomba tulipe muda na ujaribu kufuatilia mienendo yake ili tujue.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa.
Hii ni ishara gani? Ungo mchana na huyu atakuwa ni nani? Ngoja nipeleke taarifa.